Masuala kadha kadha yamejitokelezea pale vile.
Maswala mazito sana, Mwashumbe.
Masuala ya ufisadi yamejitokelezea pale vile, lakini katika laini yetu pia katika mtandao digital pale vile
Tuko na Stephen K. Cheruiyot.
ambao ni leader of majority Elgeyo Marakwet County na vile vile pia MCA Kapchemutwa Ward pale vile ambao yuko katika laini yetu ya simu. Mheshimiwa, habari ya asubuhi.
Niko mzima ndugu yangu Bwana Emmanuel Mwashumbe pamoja na Mwakideu, mimi niko salama, nashukuru Mungu anasaidia.
Naam.
Kuko namna gani upande wa Elgeyo Marakwet, mheshimiwa?
Elgeyo Marakwet kuko kuzuri. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tuna weather nzuri na pia mambo ya ukulima yanaendelea vizuri.
Naam.
Ni hivi tu labda hizo changamoto unasikia kwenye redio, lakini ningependa kusema pia kuna a bit of confusion kidogo. Hawa wasikilizaji wetu wamekosa kutofautisha serikali kwamba kuna serikali ya kitaifa na pia kuna serikali mseto ya kaunti.
Ndio.
Juu unasikia maswala ambayo unaambiwa kama hiyo ya corruption, wanasema kuna shida ya corruption. Hawa watu wa wale ethics and anti-corruption hawakuweza kutoa ile kubase their statistics na facts ya kwamba ni department ipi, ni sehemu gani, because wame generalize. Na huku hapa tuna national government, tuna pia county government. Hata hiyo issue ya recruitment ambayo unaambiwa ya mambo ya askari na nini, hayo ni mambo ambayo maybe hayahusishwi na county.
Askari. Yes.
Na ya pili pia hata kwa mwaka huu ama hatujakuwa na hiyo recruitment ile unaweza sema county imejihusisha sana.
Lakini research ni ya 2024, mheshimiwa.
Nafikiria yes, ndo nasema sasa hiyo, unajua sasa kuna mambo matofauti hata saa hizi kule kwa wizara ya security na kule interior tayari tuna waziri mpya, so hatuwezi tukasema ya kwamba tutatumia hiyo statistics kujudge viongozi wa Elgeyo Marakwet haswa.
Naam. Naam.
Even hata huyu waziri ambaye ni mpya Kipchumba Murkomen ni waziri ambaye anatoka Elgeyo Marakwet na ni waziri mgeni sana, ana muda mfupi kwenye hiyo.
Yes. Mheshimiwa, kidogo tu kidogo hapa kwa sababu huu utafiti umefanywa na tume ya kukabiliana na ufisadi na huu utafiti hauongelei kuhusiana na national government.
Yes, yes, yes,
Utafiti unaongelea kuhusiana na counties ambazo wanasema ziko na ufisadi zaidi, counties, not national government.
yes,
Manake EACC wanaelewa national government, tofauti kati ya national government na county government.
yes.
So EACC wakisema kwamba mmoja wapo ambayo ni counties zina top nchini Kenya kwa ufisadi ni county ya Elgeyo Marakwet, one of the top counties ambazo ukienda pale katika county kuseek huduma za county unakuta lazima utalazimishwa kutoa hongo.
Mimi, yes,
Huo ni utafiti wa EACC. Kwa hivyo hakuna tofauti kati ya national na county government pale.
Maybe kumuuliza.
Nitakwambia si kweli, nitakwambia kulingana na vile mi navyojua, si kweli, si kweli.
Naam.
You know they have to, wale wangeweza kutueleza kwambia unakwenda kwenye, ukienda kwenye lazima labda wizara ya agriculture unapohitaji services kama ya AI unaitishwa kiwango fulani. Watuambie ukienda kuomba maji ama unaenda kufanya nini unahitaji kiasi fulani, lakini that was just a generalization of which
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema kwamba mheshimiwa, kulingana na wewe unasema kwamba hakuna ufisadi katika kaunti. Maanake unajua tena wewe ufisadi upo ama haupo?
no, kuna ufisadi, kuna ufisadi, kuna ufisadi Kenya, kuna ufisadi Kenya na kuna ufisadi.
No, tuko Elgeyo Marakwet, tuko Kenya, tunazungumzia specific Elgeyo Marakwet. Ufisadi upo ama upo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Ufisadi kulingana na mimi ninavyojua, ufisadi ile kiwango ile wanachosema ya kwamba tunaongoza hiyo, sijakubaliana nao, ila wangeweza kutueleza ya kwamba ni wapi na wapi, ili sisi pia kama county assembly tuweze kufanya uchunguzi. Hiyo ni masuala ambayo tunaweza tukauliza kule bungeni, sababu saizi hiyo tunaona ni kama imekuwa generalization. Ndio ukiangalia hata vile hawa wakaaji wa Elgeyo Marakwet wanavyo respond kutoka kwa hii conversation, unaona wamechanganya, wanatueleza mambo ya recruitment, wanatueleza mambo ya nini.
Ndio. Naam.
Unasikiza pia hata kuna huyu msikilizaji kutoka Kamoi ambaye amepiga simu.
Kuna askari wa county Elgeyo Marakwet.
Kuna askari wa kaunti kunao,
Kwa hiyo huyu msikilizaji ameongelea kuhusiana na ku recruitment ya askari wa county
hatujafanya recruitment ya askari wa kaunti kwa miaka karibu 7,
kwa miaka karibu 7.
haijafanyika.
In fact, gavana wa sahii, Gavana Weasley, hajaweza kufanya any recruitment.
So ukisema kwamba ufisadi upo, unamaanisha kwamba unakubali upo ufisadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, lakini sio katika hicho kiwango.
Yes, upo na inazidi. Sisi kama assembly tunang'ang'ana sana kuhakikisha ya kwamba mambo yanafanywa kwa ile njia ya transparency.
So kama assembly, ule ufisadi ambao unaweza kusema kwamba upo kama assembly, na wewe ukija mmojawapo wa MCAs majority leader pale katika national, katika county assembly, upo katika maeneo gani ufisadi kulingana na wewe?
Maybe ile kile tunaona watu wanalalamika sana, ile watu wanalalamika sana ni haswa wanapohitaji maybe kama ile kwenye national government, sana sana hiyo mambo ya recruitment kama vile unavyosikia ya kwamba wanasema shilingi 600,000 ndio mtu anahitajika kutoa ndio ili aweze kupata kazi, na hiyo tayari tumepewa hakikisho.
Ndio. Naam. Lakini umesema upo ufisadi katika county government of Elgeyo Marakwet. Upo ufisadi, umeniambia hivyo katika Radio 47. So katika county government ya Elgeyo Marakwet ufisadi upo katika eneo gani?
Yani departments zile ambazo unahisi ya kwamba wewe kama mheshimiwa majority leader, the departments that are notorious katika county, tusiende katika masuala ya national, tuko Elgeyo Marakwet.
Yes.
Departments zile ambazo unahisi wewe kama majority leader, county assembly Elgeyo Marakwet, ni department zipi ambazo ni corrupt, mheshimiwa?
Ile mi naona basi naweza kwa kuambia kulingana na county itakuwa ni zile department ama wizara ambazo kuna interaction between wafanyikazi wa county na wananchi.
Yes.
Okay.
Because sasa kama pale na wananchi wana interact na wafanyikazi wa county haswa kule kwenye barriers, zile cess point, labda kule sasa hapo ndio wanaitishwa labda kulipa ile wanafaa kiwango ile wanahitaji kulipa ili waweze kupitisha mizigo. Nafikiria maybe pia kwa wale ambao wanatafuta kufanya biashara na county, maybe kule sehemu ambazo maybe itahitaji mfanyakazi wa county akutane na mwananchi maybe akitafuta service.
Okay. Wakati
Lakini ni swala ambalo mheshimiwa umesema kwamba kama viongozi katika county assembly mumeliongelea, kama viongozi katika county assembly.
No, hatujaliongelea kwa sasa.
Hamjaliongelea bado?
Tulipopokea ujumbe na tulipoiangalia kwa vyombo vya habari ya kwamba tumepata jina mbaya, nafikiria that is the reason hata mimi niko hapa kwenye hii interview.
Naam.
This is something we must speak about as an assembly.
Okay.
And we are going to raise statement, we are going to ask questions na tuweze kufanya uchunguzi na ripoti itatoka na tutaiweka wazi kwa wakaaji wa Elgeyo Marakwet
All right.
Ndio.
na pia kwa wakaaji wa taifa letu la Kenya.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tuweze kusema kwamba kiongozi wetu ambaye ni majority leader pale katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Mheshimiwa Stephen K. Cheruiyot, hajui haswa kuhusiana na swala lolote la ufisadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Haujui chochote, because we want to be clear kabisa. Wewe kama mheshimiwa kiongozi haujasikia kisa hata kimoja cha ufisadi.
For me to speak, nakwambia Bwana Mwakideu, mimi nili niongee na niongee kwa redio ya kitaifa, lazima niwe backed na facts.
Naam. Ndio. So sahii hauna fact yoyote ya ufisadi.
Sina facts, yes. Lazima tufanye uchunguzi, tuwe na ushahidi
Kwa sasa hauna fact yoyote kuhusiana na ufisadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
so that ile nachosikia ni hearsay, ile tunasikia pia ni hiyo kutoka kwa hawa watu wa EACC vile wanavyosema kwa
Kwa hivyo
So you can
ripoti yao.
mheshimiwa, kwa hivi sasa unatuambia kwamba haukubaliani na ripoti ya EACC kwamba Elgeyo Marakwet mojawapo ya kaunti ambazo zimewekwa kwamba kuko na ufisadi zaidi. Haukubaliani na hii ripoti?
Sikubaliani nayo kwa kikamili.
Okay, tutoke katika ufisadi. Wakazi simu mbili tatu ambazo zimeingia wanalalamika kwamba hakuna maendeleo yoyote yanafanyika upande wa Elgeyo Marakwet, na ni simu umezisikia zimetoka kwa wakazi wa Elgeyo Marakwet. Hilo nalizungumzia namna gani, mheshimiwa?
Niruhusu nijibu namna hii.
Ndio.
Ndio.
Nafikiria pia kuna, kwa ukweli umesikia pia wamesema kuna changamoto sana kwa mambo ya barabara, na hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kushughulikia kama uongozi wa sasa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Unavyojua sisi tuna miaka 2 tu ndani ya uongozi. Mimi this is my first term, majority of our MCAs pia wako kwenye first term yao, na governor pia yuko kwenye muhula wa kwanza, na tunajikaza sana kuhakikisha kwamba tunatatua hizo shida. Kuna pia nilipokuwa nakueleza kuna changamoto unapata sasa, kama hata huyu ambaye ametaja barabara ya kutoka Kamoi kwenda Suwerwa, Hiyo ni barabara ya kaunti lakini inakutanisha kaunti mbili. Na sasa inakuwa na changamoto, itabidi kaunti yetu ya Elgeyo-Marakwet washirikiane pia na kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha kwamba hiyo barabara inatengenezwa. Na hiyo ni muda labda itachukua muda mrefu, but tunashukuru kutoka pia tumepata support kidogo kutoka kwenye Kenya Roads Board, na we are going to do a number of roads ambayo wanasema iko na changamoto.
Kwa hivyo mheshimiwa, shikilia hapo hapo, tuchukue simu zingine tusikie wanasema namna gani kutoka katika kaunti ya Elgeyo. Good morning Radio 47. Hello.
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 Hello. Haiko tayari. Sasa tuchukue nyingine tena pale.
Hello.
Hii ni kutoka Elgeyo-Marakwet pale. Kwa hivyo unapiga simu tunapata kuongea na nyinyi ana kwa ana. Good morning Radio 47. Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Tunaongea na nani katika laini?
Mnaongea na Joseph.
Joseph, huko upande gani?
Niko maeneo ya Kapswar.
O, Kapswar hiyo ni Elgeyo-Marakwet, eh?
Yes.
Ama vipi? Uko na gani ya kutuambia kuhusiana na Elgeyo-Marakwet?
Niko na Kapswar, maeneo ya Kapswar.
Hello?
Kwanza huko maeneo. Hello.
Yes, ongea kwa sauti tafadhali.
Aja jipanga, jipange alafu utarejea tena. Jipange alafu utarejea tena. Good morning Radio 47. Hello.
Hello, Mheshimiwa Mwakideu.
Habari ya asubuhi.
Yes.
Salama sana.
Nani mwenzetu na uko eneo gani la Elgeyo-Marakwet?
Mimi naitwa Robert Kiptala.
Naam.
Mimi naitwa Robert Kiptala.
Ndio.
Niko Iten kwenyewe mahali naitwa Chepkino. MC wangu anaitwa Benjamin Cheptiony.
Yes.
Mimi kitu yenye naweza sema kuhusu Elgeyo-Marakwet about corruption sina dhana kabisa, lakini barabara kusaidia kwa maneno ya barabara, hospitali na maneno ya agriculture.
Okay, maneno ya hospitali pale ungependa msaada wa namna gani pale?
Hospitali yetu wenyewe ukienda SHA inafanya, tunashukuru tena kwa hiyo. Lakini sasa dawa ndo hatupati dawa.
Okay.
Okay.
Yeah. Alafu hapo kama tuko na dispensary hapa inaitwa Katalel Dispensary.
Hospitali gani hiyo? Okay.
Ya, unaenda inafanya vizuri, lakini sasa dawa unarifariwa, unaambiwa enda ununue Iten.
Okay.
Okay. Swala la madawa hospitalini pale limejitokelezea. Tuchukue simu nyingine tena alafu turejee kwako tumalizie mheshimiwa, upate kutuambia je, mtashughulikia namna gani haya matatizo. Good morning Radio 47.
Halo Mwakideu.
Vipi?
Poa.
Tunaongea na nani na uko wapi?
Niko Kapchorobi upande wa Kipteberi hapa.
Naam.
Hapa tunalia hospitali bwana, hakuna madawa kwa hospitali bwana, hapa Kipteberi Kapkino bwana.
Hospitali inaitwaje hiyo?
Kipteberi Kapkino Elgeyo Marakwet.
Okay. Aya, ndio kilio chao kile. Hakuna madawa katika hospitali. Labda turejee kwake Mheshimiwa Cheruiyot.
Asante. Asante, asante Bwana Mwakideu pamoja na Captain Mwashumbe.
Naam.
Nilipokuwa naeleza ya kwamba tunajua kuna shida pia, kuna ile ukosefu wa information. Unakuta sasa labda kuna msikilizaji ameweza kumpongeza gavana na anaweza kumlemea MCA, so amekosa kujua ile distinction ya roles.
Naam.
Unajua sasa huwezi ukampongeza gavana na maybe weka kikwazo kwenye MCA, na hao ni watu wanafanya kazi kwa pamoja, lakini kila mtu ana distinct role. Unajua MCA ana ile kazi yake ya legislation, oversight na representation, na yeye ndio anahakikisha kule pia budget making kule kwenye bunge.
Yes.
So governor akifanya kazi vizuri inamaanisha pia MCA anafanya kazi vizuri. Na kukiwa na changamoto pia kwa upande wa executive, hiyo inakuwa changamoto letu sisi wote kama county. So ningependa kuguzia ile mambo mazuri ambayo tumefanya kama Elgeyo-Marakwet.
Unaweza kuongelea kwanza la dawa hiyo, msikilizaji ameongelea kuhusiana na ukosefu wa madawa, alafu tuingie katika mambo mazuri.
Kianza hata na ile yes, tunakubali hiyo ukosefu wa madawa upo, lakini huwa haikuingi kwa wakati mrefu.
Naam.
Unajua kuna hiyo shida pia ya supply. Saa zingine tulipoingia sisi kama county assembly juzi, Na pia na hii executive ya sasa tulipata pesa ya dawa haitoshi, tulikuwa na shilingi milioni 90 peke yake.
Mm. Mm.
Tukang'ang'ana tukaiongeza from 90 million to 150 million na iliweza kwa kiwango kubwa kupunguza ile upungufu wa madawa.
Mm.
Sasa ile changamoto tunapata ni ile between supply ya kuanzia saizi, ile ikiletwa ikiisha, unapata labda wale ambao wanatusupply kama KEMSA na nani, kunakuwa na upungufu kidogo, na hii changamoto ipo, lakini tunaendelea kuiaddress kama
Mm.
Oh,
Okay.
county, na njia moja ya kuiaddress ni kuhakikisha ya kwamba pia tunawaongezea pesa wakati wa bajeti, na pia tumeweza kupeana wazo kwa gavana pamoja na waziri wa afya kuhakikisha ya kwamba wana mfumo wa kisasa wa kutrack ile drug store zao ili waweze kujua ni supply gani imepungua, hiyo ifanywe kwa wakati, isiwe wanangoja hadi ile routine
okay.
Mm.
supply zile zinafanyika.
Okay.
All right.
Na yes,
Ukiwa unamalizia malizia, maanake uko na kama dakika moja hivi mheshimiwa.
so sisi tunafanya kazi nzuri tukiwa kama assembly tumeweza kusaidia gavana wetu kwa kumpitishia sheria ya capitation policy ili kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapewa chakula shuleni, wale wa ECD wanapewa pia stationaries na mambo mengi.
Ndio.
Tumeweza pia kushughulika ili tuweze kumaliza shida ya maji. Tunaendelea kushughulika na rural water bill, sheria ile itatusaidia ku manage all our water projects ambazo tumefanya kwa muda mrefu, tukishirikiana pia hata na serikali ya kitaifa. Tumeweza pia kusukuma mambo ya cash crop ili through ile mpango ya governor ya watu waweze kuwa na pesa mfukoni.
Mm.
Tumeweza pia kusukuma mambo ya kwa agriculture, tunasukuma pia mambo ya AI, tunasukuma mambo ya AFA promotion kwa kupeana mifugo, tunapeana kama Dorper sheep, tunapeana kuku, na pia kuna mfumo governor ameanzisha ya kupeana fodder ile ya very nice and nutritious inaitwa Pakchong Napier grass. Tukikuja kwa upande wa irrigation, tunaendelea na mambo ya boreholes yanatengenezwa kila mahali.
Ndio.
Tuna water pans ambayo tunaendelea kutengenezea wananchi. Tukija kwa mambo ya ECDE education, sisi tuko among the first counties ambazo tumeweza kuanzisha mambo ya digital literacy kule kwenye ECD zetu, na tuna wanafunzi wetu wanafunzwa mambo ya kidijitali na ni wale wakiwa kwale kwenye ECDE.
Thank you. Thank you. Asante sana mheshimiwa.
Ukiniruhusu, nina mambo mengi kuhusu hata mambo ya sports.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi lakini mheshimiwa, muda wetu kidogo umetupatia kisogo.
Yes. Next time naomba utupatie time so that tuweze tuweze kurespond vizuri kwa maswali ambayo tumeulizwa, but tunashukuru sana wananchi kwa kutuuliza haya maswali, ni jukumu lao na sisi tumeichukulia positively sana hizo maswali, na haswa hata hiyo mambo ambayo yaweza katuletea jina mbaya kama kurankiwa namba top 3 kwa mambo ya ufisadi, hiyo ni jambo ambalo hatutachukulia kwa urahisi, tutalifuatilia kabisa.
Thank you. Thank you very much mheshimiwa.
Asante.
Asante sana and all the best upande wa Elgeyo Marakwet pale vile.